Suratul Munafiqun. Na ukisema hivyo ni juu ya hikaya, na ukisema Suratul Munafiqin ni juu ya irabu zile za kawaida za kinahau nahau zetu. Suratul Munafiquna madaniyya 11 aya. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Watakapo kujilia wanafiki wanasema kwa ndimi zao, husema kwa ndimi zao juu ya kinyume cha yale yaliyoko katika nyoyo zao. Wanasema nashhadu innaka la rasulullah, sisi tunajua na tunakiri kwamba hakika wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Idha jaaka almunafiqun, watakapo kujilia wanafiki, qalu bialsinatihim, wanasema kwa ndimi zao, ala khilafi ma fi qulubihim, juu ya kinyume cha yale yaliyoko katika nyoyo zao. Wanasema nashhadu innaka la rasulullah, sisi tunakiri na tunajua kwamba hakika wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini nyoyo zasema sio kweli, si mtume huyo. Hayo ni kwenye ndimi tu, lakini mioyo yao wasema huyo mtume gani huyo? Wallahu ya'lamu innaka la rasuluh, na Mwenyezi Mungu anajua kwamba hakika wewe ni mtume wake. Wao wakijua wasijue shauri zao, lakini madhali Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe ni mtume wake, basi unaelewa. Wao wamejua anavyosema ni sawa, si sawa, shauri zao katika wanavyodai wao, lakini wallahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu anajua, innaka la rasulu, hakika wewe ni mtume wake. Unaeleweka? Mm. Wao waache waseme kwa ndimi na nini, shauri zao, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Mwenyezi Mungu anashuhudia, anajua, ya'lam, anajua, innal munafiqina lakadhibun, hakika wanafiki ni waongo, ni waongo. Fima adhmaruhu, katika lile ambalo wamelificha, sababu wao wanadai kwa ndimi tu, lakini kuna walioyaficha nyoyoni mwao. Fima adhmaruhu, katika yale walioficha nyoyoni. Mukhalifan lima qaluhu, hali ya kuwa hayo ni yenye kukhalifiana na yale walioyasema. Ittakhadhu aymanahum junna, wamezifanya yamini zao ni ngome. Yaani wakati mwingine wanaapa hapa hivi kuonyesha ni waumini kweli, lakini zile ni ngome. Sutratun ni stara, ni sutratan ala amwalihim, ni stara juu ya mali zao, wa dimaihim, na damu zao.
Na kuna kiraa kingine itakhadhu imanahum, kuna hivyo pia wameifanya ile imani yao wanaojifanya wameamini, ile wameifanya kwamba ni nini? Ni ngome, ni junna, ni ngome juu ya mali zao, maana yake zisitaifishwe na wasiuliwe, kwa sababu shadai ni waumini, basi hakuna sababu ya mtume sasa kuwapiga wale na kuchukua mali zao, sababu akithibitika kwamba ni muumini, basi hakuna tena kuchukuliwa mali zake wala kuuliwa, sababu si Muislamu. Muislamu utamuua wapi? Haiwezekani, kwa sababu si katika Waislamu. Mali inachukuliwa labda kwa wale ambao si Waislamu, lakini madhali Muislamu, basi sasa ni ngome kwa maana hiyo kwamba wao ndio wanajitia ni waumini, lakini kwa maana kwamba mali zao zisije zikataifishwa zikachukuliwa, wala wenyewe wasije wakauliwa. Hii ndio maana yake. Kwa hiyo wanabaki tu ni waumini, ni waumini kwa ndimi, lakini moyoni haa. Ittakhadhu aymanahum junna, wamezifanya yamini zao ni ngome, sutratan ala amwalihim, ni stara juu ya mali zao zisizo zikachukuliwa, wadimaihim, na damu zao, maana wasije wakauliwa. Lakini fasaddu an sabilillah, wakawazuia kwa hizo yamini zao, wakazuia kutokana na njia ya Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu. Maana wao sasa hawawezi kupigwa nini jihadi, kwa sababu si waumini. Utampigaje jihadi? Utapigana, utamenyana naye wapi? Ndio fasaddu an sabilillah, wakazuia kwa yamini hizo walizokuwa nazo, an sabilillah, na dini ya Mwenyezi Mungu ya jihadi. Ikawa wao sasa huwezi ukafanya nini, ha? Huwezi kuwapiga hadi kwa sababu si waumini. Ndio maana yake. Wao hakuna sasa kuwapiga kwa sababu si waumini. Ndio fasaddu an sabilillah, wakazuia kwa hizo yamini zao hizo, an sabilillah, na jihad, yani kupigwa wao jihad, ndio an sabilillah, dini ya Mwenyezi Mungu, anil jihadi fihim, na kuwapiga jihadi wao. Hamwezi kuwapiga jihadi tena. Kwa sababu nini? Wanasemaje? Wameapa kwamba ni waumini, sasa hamwezi tena kuwapiga jihadi. Ndio maana yake, sio kwamba wao wamezuia watu wasipige, hapana, ni wao wamezuia kuwaletea yamini yao wasipigwe jihadi. Malaika sura yake sije kafahamika kwamba wao ndio wanazuia watu wasiingie kwenye, ni wao kama wao wasipigwe jihadi kwa zile yamini zao. Malaika uzuri eh? Ndio fasaddu biha, wakazuia kwa yamini zao hizo, an sabilillah, na kupigwa jihadi, ndio maana yake. Ndio hiyo kutokana na njia ya Mwenyezi Mungu, maana anil jihadi fihi, na kupigwa jihadi wao. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika wao yawe mabaya yale waliokuwa wanayafanya, yawe mabaya sana. Innahum, hakika hao wanafiki, saa ma kanu ya'malun, yawe mabaya yale waliokuwa wanayafanya. No, ni kule kuamini kwa ulimi kwa ndimi tu, lakini mioyo yao haiko vizuri. Dhalik ay suu amalihim, huwa ubaya na uovu wa matendo yao. Biannahum amanu, ni kwa sababu ya kwamba wao wameamini billisan, uelewa, kwa ulimi. Dhalik, hilo la kuwa wao, hilo la kuwa matendo yao ni maovu sana, ni mabaya. Suu amalihim biannahum, ni kwa sababu ya kwamba wao amanu billisani, wameamini kwa ulimi.
Thumma kafaru bilqalbi, kisha wakakufuru kwa moyo. Ay istamaru ala kufrihim bih, yani wameendelea juu ya ukafiri wao kwa huo moyo. Ndio maana yake, ndio hiyo, hayo ni mabaya sana matendo yao hayo, sababu ya kule kuonyesha imani kwenye ndimi tu kwa kutamka tu, lakini sivyo alivyo katika nyoyo. Fatubia ala qulubihim, pakapigwa muhuri juu ya nyoyo zao, bilkufri, kwa ukafiri. Ndio fatubia ala qulubihim, ndio khutima hiyo, pakapigwa muhuri juu ya nyoyo zao bilkufri, kwa ukafiri. Fahum la yafqahun, kwa hiyo wao hawafahamu imani kuwa nini. Fahum la yafqahuna al-iman, kwa hiyo wao hawaifahamu imani, hawaifahamu kabisa imani. Wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, na ukiwaona vinakufurahisha viwilili vyao, vinakupendeza, vinakufurahisha viwilili vyao, lijamaliha, kwa uzuri wao, maana viwilili vizuri, wamekaa vizuri, mandhari zao, unaona hao ni watu hasa. Hivyo ndivyo walivyo hao. Wa idha raaitahum, na ukiwaona, tujibuka ajsamuhum, vinakufurahisha na kukupendezea viwilili vyao, lijamaliha, kwa ule uzuri wake. Ibn Abbas anasema alikuwa Abdullah bin Ubay, ambaye huyu ndio mkubwa wa kiongozi wa wanafiki, anasema alikuwa ni mwenye mwili mkubwa mzuri mzima kabisa, fasih, akizungumza unataka azungumze saa zote, mfasaha kweli kweli, hakuna mtu kama huyo. Na kuna watu Mwenyezi Mungu anawapa fasaha, wakizungumza hutaki anyamaze. Zungumza maneno yake yale yanapendeza, yanaingia. Ndio hawa walikuwa, ndio Abdullah bin Ubay alikuwa na sifa hiyo, mwenye mwili mkubwa mzuri, fasaha, kizungumza hutaki uachie, hutaki achie, umeeleka? Ndio Mwenyezi Mungu anawasifu, wa idha raaitahum, ukiwaona, tujibuka ajsamu, vinakufurahisha na kupendezea viwiliwili vyao, lijamali, kwa uzuri wake. Wa yaqulu tasma liqaulihim, wakisema unayasikiliza maneno yao, hutaki tawa, yani yakupite, yani fasaha ilivyokuwa fasaha kweli kweli, kiasi wewe lazima utawasikiliza tu. Wa yaqulu tasma liqaulihim, wakisema unawasikiliza maneno yao, lifasahatihi, kwa ufasaha wa maneno hayo. Dhamiri lifasahati inarudia nini? Kauli. Unaelewa? Inarudia kwenye nini? Kauli. Lifasahatihi, maana lifasahati qaulihim. Unaelewa? Kwa ufasaha wa maneno yao. Hivyo ndivyo walivyo.
Kaannahum khushubun musannada, kana kwamba wao ni khushub, ni miti au mbao zilizotegemezwa kwenye ukuta. Yaani vililio vyao vilivyo kana kwamba wao ni min udhumi ajsamihim, kutokana na ukubwa wa viwili vyao, fi tariki tafahumi, pamoja na kutaka kufahamu vizuri. Khushubun ni mbao au miti ile musannada iliyotegemezwa kwenye ukuta, maana mumalatun ilal jidal, miti iliyotegemezwa kwenye ukuta, ni mbao ila boriti zilizotegemezwa kwenye ukuta, miti, lakini kwa ule ukubwa na kutokufahamu mambo. Hii kuambiwa ni khushub ni ile kwamba mti unatia uzito kule kwa nyumba, lakini hauna maana yote, haufahamu chochote. Ndio wao wamefananizwa hivyo kama jiti tu ambayo hayana fahamu zozote ya kufahamu ukweli wa Mtume Muhammad. Ndio maana yake, ndio kufananizwa huko kwenye hiyo miti hiyo, kaannahum min udhmi ajsamihim, kana kwamba wao kutokana na ukubwa wa viwili vyao, fi tariki tafahum, katika kuacha kufahamu, kumfahamu mtume na nini. Basi khushubu, na hii inasoma khushubu na khushbun, ni miti musannada iliyotegemezwa kwenye ukuta, mumalatun ila aljidar. Hii ni sura, sio kwamba ni kuwasifu. Unaweza ukaona kaannahum khushubun musannada wamesifiwa sana. Sio kuwasifu. Wale upumbavu wao wakakuwa ni magogogogo tu ya miti, basi yakawa ambayo yasiyofahamu kitu, ndio maana yake. Sio ukaona labda ndio wamesifiwa sana kwamba wao kama miti, kama majigogo yasiyokuwa na maana yote, yasiyofahamu kitu. Ndio maana yake. Yahsabuna kulla sayhatin alayhi, wanadhania kila ukelele unaopigwa basi ni juu yao wao. Yahsabuna kulla sayhatin, wanadhania kila ukelele unaopigwa alaihim, juu yao, yani huo unawahusu, unakuwa ni juu yao wao, kula ukelele. Yahsabuna kulla sayhatin tusah, ndio huo unaopigwa. Kanidai fil askari, kama ule ulingano kwa askari, kama askari labda anaitwa hivi au fanyeni hivi, wanaona labda wanakusudi, wanatakiwa wafanywe wao. Ndio maana alaihim, ule unapigwa ili kufanywa wao, ndio namna yake, kwa sababu ya ile nifaki yao waliokuwa nayo. Sasa kila ukelele, hata kama ni askari labda ajipangeni, wanaona labda sasa tutapigwa sisi. Hii ndio maana yake, ndio yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wanadhania kila ukelele unaopigwa basi ni juu yao, maana unawalenga wao, wapigwe wao, ndio maana yake. Kanidai fil askar, kama ule ulingano katika jeshi, jeshi nalinganiwa labda litakae vizuri na nini, basi wao wanaona wapigwa sasa, ndio namna yake hiyo. Wa inshadi dhalla, na kutangaza labda kitu kilichopotea. Pia kitu kilichopotea kitangazwa pia kwa ule wasiwasi, maana yake ni watu waliojaa wasiwasi kwa sababu wanajijua. Kwa hiyo hata kama ni kutafuta kitu kilichopotea labda, basi tayari wao wanapata hofu, wanaona huu ni ukelele unatuhusu sisi.
Elewana? Ah. Hii ni kukatisha tamaa kuhusu imani zao, hawana imani kabisa. Tunaendelea. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wanadhania kula ukelele unaopigwa basi ni juu yao, huo unahusu wao. Lima fi qulubihim, kwa yale yaliyoko katika nyoyo zao, minarubi, katika oga, nyoyo zao zimejaa oga. Yasi ukelele wote ukipigwa basi tayari wanashtuka, labda ni sisi, labda au ukelele hii huo unalenga sisi hivyo labda. Lima fi qulubihim min arru'b, wale walioko katika nyoyo zao katika woga. An yanzila fihim, kuwashukia wao, ma yubihu dimaahum, jambo ambalo linabihisha damu zao. Unaelewa? An yanzila fihim, kuwashukia wao, ma, jambo ambalo yubihu dimaahum, linabihisha damu zao. Watauliwa hivi. Humul aduu, hao ndio maadui wakubwa hao, hao wanafiki hao, humul adu, hao ndio maadui. Fahadharuhum, matahadharini hao, matahadhari, mnakaa nao karibu na nini hivi, lakini mwe na hadhari nao. Humul adu, hao ndio maadui. Fahadharuhum, watahadharini. Fainahum yufshuna sirrak, hakika wao wanatangaza siri yako, wanaidhihirisha huko siri yako, lilkufari, kwa makafiri. Wewe unaona ni wenzako wako hapa ni waumini, lakini hawa ndio maadui wakubwa. Wanachukua ya huku kwenu wanapeleka kule kwa makafiri, wanaeleza, wanatangaza siri yako lilkufari, kwa makafiri. Hii ni afsha yufshi. Kwa hiyo yufshuna sirrak, wanatangaza siri yako lilkufari, kwa makafiri. Unachokifanya hapa kwa siri, labda kama unapanga majeshi yako tayari wanapeleka kule, utakachokifanya chochote tayari wanapeleka hivi. Ndio. Kwa hiyo hao ni maadui, sio wakaa nao na kama ubweteka ukaona ni wenzako, sio kweli. Qatalahumullah, amewalani Mwenyezi Mungu. Lugha nyingine amewaangamiza Mwenyezi Mungu. Qatalahumullah, amewaangamiza Mwenyezi Mungu. Anna yufakun, vipi watapondolewa wao? Yani yusrafuna, kaifa yusrafuna anil iman, vipi watapondolewa wao kutokana, yani kuepukana na imani, baada qiyami alburhan, baada ya kusimama dalili hoja. Yani hao hawataamini baada ya kuwa hoja zimesimama juu ya kwamba ni mtume wetu, wao hawezi kupondolewa tena kuepukana na yani kuacha, yani hawatoamini baada ya kuwa zimesimama dalili hoja. Ndio anna yufakun, vipi watapondolewa? Kaifa yusrafun anil iman baada qiyami alburhan, wanapondolewaje hao na kuamini? Maana kwa nini wasiamini? Ndio maana yake kupondolewa hapa ni kule kuwa kwa nini wasiamini, ndio kaifa anna yufakuna anil iman, vipi wanapondolewa kuepukana na imani? Kitu gani kinawafanya wao wasiamini wakabaki wako juu juu, huku hapo huku hawapo? Kitu gani? Na pamoja na kwamba dalili zimefanya nini za kwamba wewe ni mtume wetu, zimethibiti, zimesimama hoja mbalimbali, dalili mbalimbali, Wanapondolewaje wao wasikuamini? Eleweka sura yake. Haya. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum waraitahum yasuddun, wakiambiwa njoni basi, njoni awatakie nyinyi msamaha mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa idha qila lahum, na wakiambiwa taalau, njoni, mu'tadhirin, hali ya kwenye kuomba udhuru. Sasa yani mwenye kuomba msamaha na udhuru na nini, naelewa mmoja, hali ya kuwa mwenye kuomba udhuru na nini, toa udhuru zenu eh. Mkishatoa udhuru, mkishaomba labda hivyo yastaghfir lakum Rasulullah, na mtume naye atafanya nini? Takieni msamaha, atawatakieni msamaha mtume wa Mwenyezi Mungu. Lawa ruusahum, wanapondoa vichwa vyao, wanazungusha vichwa vyao. Ndio lawau ruusahum, wanazungusha vichwa vyao. Kuzungusha neno kufanya hivi au kupondoa tu, hapana. Ndio lawa ruusahum, hatuwezi sisi. Wanapondoa vichwa vyao, wanazungusha zungusha vichwa vyao yani. Kwa hiyo hii ndio lawa ruusahum, atafu ruusahum, wanavizungusha zungusha na kuvipondoa vichwa vyao. Waraaitahum yasudun, na ukawaona wao wanakupa nyongo kabisa, wanakupa nyongo yani yuridhuna an dhalik, wanalipa nyongo hilo la kuambiwa la kutakiwa kuja kufanya nini, kutoa udhuru au kutakiwa msamaha, wanazungusha vichwa vyao kabisa. Waraaitahum yasuduna an dhalika, maana yuridhuna an dhalika, na ukawaona wanalipa nyongo hilo la kutakiwa wao watoe udhuru, waombe msamaha labda ili mtume wasamehe. Wasema hawataki kabisa, wanaonyesha hawataki kabisa maswala hayo. Wa idha qila lahum, na wakiambiwa taalau mu'tadhirin, njoni hali ya kuwa ni wenye kuomba udhuru. Yastaghfir lakum rasulullah, atawatakieni msamaha mtume wa Mwenyezi Mungu. Lau ruusahum, wanazungusha vichwa vyao bitashdidi wa takhfif, ndio lau, ndio tashdidi, takhfif lawau, kuna lawa na lawa. Tashdidi ni wau ile ya kwanza unatia shadha, naelewa. Na takhfifu ni hiyo hiyo wau ya kwanza unaacha kutia shadha, sema lawau, ndio bitashdidi wa takhfif. Maana yake atafu, atafu ni ile kuzungusha vichwa, atafu ruusahu, nazungusha vichwa vyao kwa namna ya kukataa. Maana ukizungusha kichwa ndio maana umefanya nini hivyo, kukataa. Waraitahum yasudun, na ukawaona wao na waona wao wanakupa nyongo hilo, wanalipa nyongo kabisa, walipuuza ila hatutaki sisi bwana, namna hiyo. Yuridhuna an dhalik wa hum mustakbirun, na hali ya kuwa wao ni kutakabbar. So yafanya hayo labda waonyeshe sura ya unyonge unyonge kidogo, wanayafanya kwa kiburi hasa, wanaonyesha sura ya kiburi kabisa. Hapa tutafanya nini bwana, sio hakuna namna hiyo. Wa hum mustakbirun, na hali ya kuwa wao ni kutakabbar. Imeleka haya, sawaun alaihim, Kwa hiyo ni mamoja juu yao, astaghfarta lahum, umewatakia msamaha, am lam tastaghfir lahum, au hukuwatakia msamaha, lan yaghfira Allahu lahum, hata wasamehe Mwenyezi Mungu. Uchukue hatua za kuwatakia msamaha au usiwatakie msamaha, Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anasema hata wasamehe, basi wachwe kama walivyo. Sawaun alaihim, ni mamoja juu yao, astaghfarta lahum, umewatakia msamaha, am lam tastaghfir lahum, au kuwatakia msamaha, lan yaghfira Allahu lahum, hata wasamehe Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, Mwenyezi Mungu hawaongoi watu ambao ni mafasiki, hawezi kuwaongoa hao. Kwa hiyo hakuna, usijipe tabu katika kufanya nini, kufikiria kwamba wewe wape msamaha au hilo, wala wewe liache kama lilivyo, maana usipate tabu ya kwamba eti labda watake msamaha na hivi, hilo utaofanya Mwenyezi Mungu hata wasamehe. Kwa hiyo usifikirie kwamba hawa watapata msamaha, achana na wao. Mwenyezi Mungu hawaongoi watu ambao ni mafasiki. Mafasiki ndio hao wanafiki, makafiri ndio mafasiki hao. Na hao ni makafiri. Fasiki maana yake makafiri hao. Alladhina sabaqa fi ilmi llahi kufruhum, ambao tayari umeshatangulia katika ilmu ya Mwenyezi Mungu kafiri wao. Hum alladhina yaqulun li ashabihim min al-ansar, hao ndio ambao wanasema kuambia jamaa zao katika Ansari, la tunfiqu ala man inda rasulillah, msiwape chakula wale walio mbele ya nane ya mtume wa Mwenyezi Mungu, msiwape chochote wale, msiwape chakula minal muhajirin, kwa sababu muhajirin walipokuhama walikuwa wanategemea kama mtume alivyosema, alifanya udugu kati ya muhajirina na ansari, ndio sura alifanya udugu, akha baina almuhajirin wal ansar. Mtume alifanya udugu kati ya muhajirin na ansar. Sasa wakawa muhajirin wana ndugu zao wale kila mtu ana watu kikundi cha muhajirin anakaa nacho kwa kuwalisha kwa nini namna hiyo. Sasa wakuwa hawa wanafiki ni katika wale watu wa Madina wale ndugu zao wale kina Abdullah bin Ubay hao ni wale ndugu zao wale Ansari. Kwa hiyo wanaambia msiwape chakula wale, tuone watafanya nini. Unaelewa? Abdullah bin Ubay na jamaa zake wanawaambia wa ndugu zao Ansari waliokaa na Muhajirin, hawa msiwape chakula, msitoe chochote, tuone. Humu alladhina yaquluna li ashabihim, hao ndio ambao wanasema kuwaambia jamaa zao, minal ansari, katika ansari, la tunfiqu ala man inda rasulillah, msiwape chakula, msitoe chakula juu ya wale ambao wako mbele za nani, za mtume wa Mwenyezi Mungu, minal muhajirin, katika muhajirin, msiwape chochote wale muhajirin, hata yanfadhu, mpaka watatawanyika tu, mpaka watatawanyika, mpaka watawanyika, hata yanfadhu yatafaraqu an, mpaka watawanyike na mtume, wasikae naye.
Ndivyo walikuwa wanaambiana namna hiyo. Walillahi khazainu samawati, Mwenyezi Mungu anaambia hayo hata majisumbua bure. Walillahi khazainu samawati, ni za Mwenyezi Mungu hazina za mbingu na ardhi, hazina. Kwa hiyo wenyewe majisumbua tu, hata mkiwaambia, lakini hazina ni za Mwenyezi Mungu. Hiyo si hoja hiyo ya kwamba labda mzuie. Wakati wote tu Mwenyezi Mungu atatoa vyakula vyake, wala hamtajua vyatoka wapi. Maana zake Mwenyezi Mungu hazina za mbingu na ardhi, watalishwa hao mpaka mtaona. Malaika, walillahi khazainu samawati wal ardh, ni za Mwenyezi Mungu hazina za mbingu na ardhi, birizq, kwa riziki. Fahuwa arrazzaq, yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuruzuku. Lilmuhajirin, mwenye kuwaruzuku hao muhajirin. Hata mkatae na vyakula vyenu haya, lakini Mwenyezi Mungu hazina za kwake za mbingu na ardhi, vitaletwa vyakula hapa kama mvua. Mara Mwenyezi Mungu ndiye mwenye riziki, ndiye mwenye kuruzuku. Sasa hata mgome nyinyi labda msiwate haya tuone, lakini mtambue kwamba ni za Mwenyezi Mungu hazina za mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu akitaka ataletea vyakula mbalimbali. Meleka fahuwa arrazzaqu lilmuhajirin, yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuwaruzuku au muhajirina wa ghairihim, na wasio kwao, licha ya muhajirin, watu wote wanapata riziki, wanapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Walakin almunafiqina la yafqahun, lakini wanafiki hawafahamu chochote, hawafahamu kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye hazina zote za mbingu na ardhi, hawafahamu chochote hawa. Yakuluna, wanasema hawa wanafiki, la in rajana ila almadina. Na wakati huo akisema no hayo, kulikuweko na vita vya Bani al-Mustalaq, walikuwa kwenye vita vya Bani al-Mustalaq, walikwenda hao, maana yake walikuwa wanafuata fuata pia kwenye vita, lakini ndio hivyo, ni wanafiki kwenye vita na kwenda kwenda. Sasa walikwenda katika vita vya Bani al-Mustalaq, huko wakasema la in rajana ila al-Madina, tukirudi Madina, min ghazwati Bani al-Mustalaq, kutoka katika vita vya Bani al-Mustalaq, wanasema la in rajana ila al-Madina, tukirudi Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, atamtoa yule mwenye nguvu hapo Madina yule dhalili. Wanaambiana hivyo, wameweka kikutano wao huko, wanasema tunao tukirudi Madina hawa waumini hawa wanajitia waumini hawa muhajiri hawatatutambua. La in rajana ila almadina, tutakaporudi Madina, min ghazwati Bani Mustalaq, kutoka katika vita vya Bani Mustalaq, la yukhrijanna al-a'az, atatoa atamtoa yule mwenye nguvu. Al-a'az ni yule mwenye nguvu, anao bihi anfusahum, na wewe mwenye nguvu ni kwamba wanakusudia no nafsi zao, ni wao wenyewe kwamba sisi tutawatoa, mradi tutawatoa, sio kwamba kuna watu wengine, ni wao wao tutawatoa. Ndio la yukhrijanna ila almadina la yukhrijanna al'azu min al-adha, atamtoa yule mwenye nguvu Katika hapo Madina, al-azz, kumtoa dhalili, yule ambaye ni dhalili atatolewa, lakini wakiwa wanakusudia nafsi zao kwamba sitawatoa wale. Anau bihi almu'minin, huyo dhalili wanamkusudiana waumini, ndio watatolewa eti katika majumba yao hapo Madina, watafukuzwa. Walillahi al-izza, za Mwenyezi Mungu nguvu, yani kushinda. Walillahi al-izza, na za Mwenyezi Mungu nguvu. Wao wanasema tu watatoa mwenye nguvu kumtoa dhalili, wakikusudia waumini, na si Mwenyezi Mungu anaambia hawajisumbua, tungojeni waseme, lakini walillahi al-izza, za Mwenyezi Mungu nguvu, kushinda ni kwa Mwenyezi Mungu. Wali rasuli, pia na mtume wake, hao ndio wenye nguvu, sio wao. Walillahi al-izzatu walirasuli, ni za Mwenyezi Mungu, ni za Mwenyezi Mungu nguvu na mtume wake pia, walilmu'minin, na waumini. Hao ndio wenye nguvu, ndio wenye kushinda hao. Kwa bahati nzuri katika vita hivi vya Bani al-Mustaliq walishinda, mtume alishinda, wakatekwa chungu mzima, Wakatekwa karibu mateka 700, wanawake, watoto na kila kitu, mali zikachukuliwa. Na humo humo ndipo alipopatikana ule Juwairia katika mateka. Juwairia ambaye ni mtu katika Mayahudi alipatikana katika vita vya Bani Mustaliq. Baada ya kutekwa ndio mtume akamoa, akawacha huru jamaa zake wote. Faqala almuslimuna sara Banu Mustaliq asahara Rasulillah, Banu Mustaliq wamekuwa ni wake wa mtume. Faatlaq ma biaidihim, wakawacha huru wote walio katika mikono yao. Hii ilikuwa namna hiyo katika vita hivyo vya Bani Mustaliq. Basi ndio hiyo, walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin, ni za Mwenyezi Mungu nguvu, yani kushinda, na mtume wake na waumini. Walakinna almunafiqina la ya'lamun dhalik, lakini wanafiki hawalijui hilo kwamba nguvu za Mungu na mtume wake na waumini, wao hawajui, wanaona ni wao tu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisiwashughulishe nyinyi, zisiwashughulisheni amwalukum, mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, an dhikrillah, na dhikri ya Mwenyezi Mungu. Vitu hivyo visije vikawashughulisha kuepukana na dhikri ya Mwenyezi Mungu. Maana yake ndio ilivyo, mtu akiwa na mali, watoto wanaweza kuwa ni sababu hao ya kumshughulisha kuacha dhikri ya Mwenyezi Mungu, swala na mengine. Swala imetajwa kwa sababu ndio fardhi, ndio muhimu, ndio fardhi, lakini mambo ya kimungu yote anaweza mtu akashughulishwa kutokana na mali na watoto. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu anawaambia, hata anawakumbusha mali hizi, haidhuru mmepata mamali manini, lakini na watoto isiwe ni sababu ya kuwafanya nyinyi sasa hakuna swala. Ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tulhikum amwalukum, zisiwashughulisheni mali zenu, zisiwashughulishe, tushghilukum amwalukum, zisiwashughulishe mali zenu, wa auladukum, wala auladukum, wala watoto wenu, an dhikrillah, na dhikri ya Mwenyezi Mungu, as-salawati al-khams, maanake swala tano. Hiyo ni kauli ya Dhahhak. Kauli ya Al-Hasan anasema ni fardhi zote. Hapa ni waumini ni kukatazwa kwamba wasijifananize na wanafiki. Wao wanafiki wao wanashughulikia mali tu na watoto tu, habari ya ibada, swala hizi hawashughuliki. Kwa hiyo msije mkawa kama hao wanafiki, ndio mambo yao, leo yupo leo hivi, lakini hashughuliki hata na ibada, hashughuliki na chochote katika mambo ya wajibu. Yupo ya kazi yake ni mali tu basi, ndio sura ya kinafiki. Kwa hiyo sasa waumini wanatahadharishwa wasiwe kama hawa, wasijifananishe na watu hao. Waman yafal dhalik, na mwenye kufanya hivyo, faulaika humul khasirun, hao ndio wenye kupata hasara. Nafikiri inaeleweka sasa. Waman yafal dhalika, na mwenye kufanya hivyo, faulaika humul khasirun, hao ndio wenye kupata hasara kubwa, kwa sababu hasara ni kule kuchagua dunia ukaacha akhera, hiyo ndio hasara. Wewe kazi yako dunia tu, akhera asema huna habari nayo, hiyo ndio kupata hasara huko. Na hiyo dunia inashamiri kwa vitu hivyo. Vitu gani? Mali na watoto. Hapo tena mtu hatamsikia. Kwa hiyo ndio maana inakuja namna hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema mwenye kufanya hivyo ajue ni katika kupata hasara. Kwa dunia hii inapita, so badala ya kuitafuta akhera zaidi, wewe uko duniani. Haya, lakini ujue waman yafal dhalika faulaika humul khasirun, mwenye kufanya hivyo huyo katika kupata hasara kabisa. Malaika uzuri eh? Wanfiqu mimma razaqnakum, toeni katika zaka, toeni fi zaka, katika zaka, mimma razaqnakum, katika baadhi ya vile ambavyo tumewapa, tumewaruzuku. Min qabli an yatia ahadakum almaut, kabla ya kumjilia mmoja wenu nini? Mauti. Fayaqula, akasema baada ya mauti amekuja, asema sasa, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, e Bwana wangu hunge nichelewesha, hunge nichelewesha mpaka muda wa karibu karibu hivi. Ndio laula, hunge nichelewesha. Hii ni ya mabembelezo naitwa, hunge nichelewesha ila ajalin qarib, mpaka muda wa karibu karibu hivi. Fasaddaq, nikatoa sadaka, wa akum mina salihin, maana nikatoa hizo zaka na nikawa ni katika watu wema. Isifikie mtu anasema hayo, maana mtoe kabla mtu hajafikia hivyo. Waanfiku mimma razaqnakum, toeni katika baadhi ya vile tulivyowapa. Ni mimma mini ya tabiidhi, ndio maana tutasema katika baadhi, sababu watu wanapewa vitu vingi, lakini vingine vina zaka, vingine hamna. Mimma razaqnakum, katika baadhi ya vile tulivyowapa. Min qabli an yatiakum bi an yati ahadakum almaut, kabla ya kumjilia mmoja wenu mauti, fayaqula, akasema la, rabbi laula, e Bwana wangu, laula akhartani ila ajalin qarib, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, e Bwana wangu ungenichelewesha mpaka muda wa karibu. Bimaana hala, hii laula asema ni kwa maana ya hala, au la zaida, au hii la ni zaida kwa maana ingine, fayaqula rabbi lau akhartani, lau akhartani, au la zaida, walau litamani, na lau nao itakuwa ni atamani. Tukifanya laula yote ndio ni kwa maana ya nini? Hala. Tukiacha laula yote kama ilivyo ni kwa maana ya hala. Tukienda na kwamba la ni zaid, basi ile lau itabaki ni ya tamani. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq, nikatoa sadaka, maana nikatoa zaka. Biidghami tai fi lasri fi swad, atasaddaq bizaka, nikatoa sadaka kwa zaka. Mambo mengine hayo, watu wanapewa mali chungu mzima, lakini zaka hawatoi. Ndio kama hivyo. Kuna hii zaka imetajwa sababu ndio wajibu katika jumla ya nguzo ni zaka hayo, lakini na haki pia za kibinadamu zimo humo na wajibati, mambo mengi ya wajibu wajibu yote yanaingia humo. Wa kum mina salihin, na nikawa ni katika watu wema. Anaomba acheleweshe angalau muda kidogo, arudi aachwe angalau duniani tena. Wakati huko alipewa umri wa miaka kadhaa, imepotea bure yote. Ataka kupewa angalau acheleweshwe cheleweshwe, ili sasa ndiyo ende akatoe yale jambo ambalo sasa halipo tena hilo. Hayo ndio hayo ambayo watu wengi wanaghafilika. Muda ndio huo, ukiwa na mali au ukiwa na nini, basi sasa hivi hivi ndio mahala pa kufanya, isifikie tena muda umekuwa umekwenda na umefikia mtu mahala kama hapo, watamani waomba Mungu nicheleweshe angalau nipate madakika dakika hivi ili nikaweze kufanya ibada mbalimbali ambazo sikuwahi kuzifanya. Wapi? Eh? Wazungu wanasema wanasemaje kuhusu kuchelewa chelewa nini? Haina haja ya kusema msemo huo, maana sio tukawapa nguvu. Eh? Eh? Lakini itakuwa maana yake taakharta, umechelewa. Eh? Hala. Itakuwa umechelewa muda, madhali upo fanya. Madhali mali unayo wewe toa, hata ukitoa yote ni vizuri zaidi, utabakisha kidogo kidogo, lakini mpe Mungu.
Khazain samawati walillahi khazain.
Hivyo ndio namna yake. Mtume alichinja siku moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja, ilichinjwa mbuzi, akampa Bibi Aisha, mama Aisha, mama yetu, akamwambia haya, mgawe huyu. Yeye akatoka basi, akagawa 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 akagawa, ikabaki Mkono tu. Aliporudi akamwambia, hewe umefanya sasa, nimemtoa yote, nimebakisha mkono. Akamwambia amebaki yote, kabaki ni uliobaki ni mkono, yote amebaki ila mkono. Umeelewa hiyo lugha hiyo imeeleweka? Eh. Yule aliyetoa wote ndio kabaki ila huu mkono. Angetambua na huu mkono nao ifanyaje? Eh. Umeelewa? Ndio sura hii, lakini sisi hatuoni eh. Basi tutashia hapo, wallahu wa rasuluhu alam. Ndio tumemaliza au bado? Wa kumi na salihin, nikawa ni katika tuwema bi ana ahuja, ona asema nini, nikahiji tena wakati uzima alikuwa nao, pesa alikuwa nazo. Sasa hivi ndio asema nikawa katika tuwema kwa kuhiji. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ma qassara ahadun fi zakati wal haji illa saala raj'ata inda almaut. Ma qassara, hakufanya taksiri. Ma qassara ahadun, hakufanya taksiri mtu yoyote. Hayo ni maneno ya Ibn Abbas. Fi zakati, katika zaka, wal haji, na hija. Unaelewa? Ila saala raj'ata, ila taomba kurudishwa inda almaut, wakati wa kufa. Maana eti ndio ende kahiji sasa, akalau nirudi, laula akhadtani ila ajalin qarib, ende akahiji na huku fasaddaq, ndio namna yake. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, na hatoiakhirisha Mwenyezi Mungu nafsi yoyote itakapokuwa umefika muda wake wa kufa. Ndio idha jaa ajaluha, utakapofika muda wake. Wallahu khabirun bima ya'malun au khabiru bima ta'malun, kwa viraa vyote. Wallahu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anajua mnayoyafanya. Ni kwa te au bima ya'malun, wanaoyafanya. Inshallah tutashia hapo. Allah wa rasuluhu alam.